Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia. Leo tuko kwenye kipindi cha mwisho katika kuchambua mlango wa 5, na kama hukuweza kusikiliza vipindi 6 vilivyopita, basi ningekushauri uweze kufanya hivyo. Unasema nawezaje kufanya hivyo? Unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu inayopatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, ukakuta tu sio tu kwamba vipindi 6 vilivyopita, lakini pia ukapata uchambuzi wa Wagalatia mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, na wa 4. Lakini pia unaweza, kwa hiyo ukifika pale ukishaangalia video, tafadhali usiache ku like pamoja na kushare, lakini pia usiache kubonyeza kengele ili uweze kupata alert na kusubscribe of course, ili uweze kuendelea kupata mafundisho murwa ambayo yanakuja kwako kila siku kwa lengo la kujenga na kuimarisha imani yako. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya sauti, kwa maana ya audio, basi tunapatikana katika podcast. Tuko katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify, nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale basi usiache kusubscribe, lakini pia utakaposikiliza fundisho lolote tafadhali usiache kulike pamoja na kushare. Mafundisho haya pia unaweza ukayapata katika WhatsApp ama Telegram. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe ukaunganishwa. Kumbuka katika Telegram una uwezo pia wa kupata mafundisho ya nyuma. Kwa hiyo unapojiunga na Telegram inakuruhusu wewe kupata mafundisho ya nyuma. Kwa wale wasiojua, Telegram ni kama WhatsApp. In fact inafanya kazi zaidi ya WhatsApp. Ni nzuri, ni bomba zaidi ya WhatsApp. Na kwa maana hiyo utakapoingia pale sio tu kwamba utapata mafundisho yanaendelea, lakini hata mafundisho ya nyuma. Inawezekana wewe unatumia WhatsApp lakini mafundisho ya nyuma labda hukuyapata na kuna kitu ulitaka kurejea kwenda kusikiliza. Dawa yake ni nenda kwenye Telegram, kajiunge kwenye Telegram. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukifuatilia na kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, na umekuwa pia ukihamasisha wengine waweze kufanya hivyo, na zaidi ya yote umekuwa ukifundisha wengine kile ambacho mwenyewe umejifunza. Niseme asante pia kwako wewe ambaye unafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa upendo wako, uaminifu wako na unyenyekevu wako. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana hiyo kila mwezi unatoa sadaka yako ya upendo ili kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele na kuweza kufikia watu wengi zaidi. Kumbuka kuna watu ambao hawatakaa waweze kufikiwa na injili isipokuwa kwa njia ya redio, ama kwa sababu wako pembezoni sana, sehemu ambazo hazifikiki, ama wako humu mijini lakini hawana mpango wa kwenda kanisani, hawataki kusikiliza mahubiri ya mtu yeyote, aidha kwa sababu wanachukia kanisa, ama kwa sababu wamechoshwa na makanisa, ama kwa sababu wana matatizo yao, wanadhania labda wamefanya dhambi kubwa sana Mungu hataki kuwaona, ama hawataki kuokoka, ama kwa sababu ya itikadi zao zinawazuia. Njia nyepesi ya kuwafikia ni kwa njia ya redio. Kwa hiyo wewe unayetoa mapato yako na kuhakikisha kwamba injili inakwenda kwa njia ya redio, hakika kazi yako ni njema. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Kama ilivyo ada, leo ni siku ya Jumapili, ni kipindi chetu cha 7, na siku ya leo kwa kawaida tulikuwa tumeitenga kwa ajili ya kutoa nafasi kwa ajili ya watu kumtolea Mungu, lakini pamoja na kuwaombea wagonjwa. Lakini kwa sababu ya tuna bado kipande cha kumalizia katika kuchambua mlango ule wa 5, kwa hiyo sitafundisha somo lolote ama sitasoma mstari wote unaohusiana na habari ya matoleo. Sana sana nitakachofanya, nitakupa tu fursa uweze kutoa mwenyewe kushukuru kwa ajili ya kile ambacho umekisikia wiki nzima. Lakini mwisho tutafanya maombi kwa ajili ya wagonjwa ama maombezi kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo kama kuna mtu mgonjwa ana changamoto, ana shida, basi mwambie akae mkao. Tutakapofika kule mwisho basi tutaweza kumhudumia. Baada ya kusema hayo basi nataka tuende kwenye Wagalatia 5. Tutasoma mstari wa 13 hadi wa 15, alafu nitaruka sasa, tutaenda pia kuanzia ule mstari wa 22 na kuendelea. Kwa hiyo anasema hivi: maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Anasema tumikianeni kwa nini? Kwa upendo. Anasema maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Sasa anasema hivi, na nizungumze kwa wale ambao ni watetezi, maana kuna watetezi wa haki za binadamu, basi kwa wale ambao ni watetezi wa haki za torati ama haki ya amri 10. Nataka nizungumze na wewe kidogo. Kwa wale ambao ni watetezi wa torati, sikiliza hii. Anasema ukienenda katika upendo unakuwa umetimiza torati. Mstari wa 11. No, sorry, sio 11 nini, mstari wa 14. Anasema maana torati yote imetimika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Na ukisoma pia katika Warumi 13:8 anasema usiwiwe na mtu kitu chochote isipokuwa upendo. Anasema unapotembea katika upendo, torati na manabii vinakuwa vimetimia. Kwa wale ambao mnang'ang'ania amri 10 alafu hamwezi, lakini mna shauku sana ya kuishi kwa kufuata amri 10, ningewashauri muishi kwa kuenenda katika upendo. Maana yake anasema ukienenda katika upendo ukawa unapenda wengine, basi unakuwa umetimiza torati yote. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa kwa wale walio watetezi wa torati, hapa ndipo wanapoangukia pua. Kwa sababu wanatetea amri 10, wanatetea sheria, wanatetea torati, ili hali wamejaa chuki, na wengine wamejaa chuki kuliko ibilisi. Kwa mfano, akitokea mtu amezungumza ama amehubiri ama amefundisha kitu tofauti na huyu mtu anachokiamini na kukijua, hawa wandugu huwa ni wa kwanza kunyenyua chuki ndani mwao na kuanza kuumana, kuanza kusingiziana, kuanza kusema uongo. Nitakupa mfano mdogo. Miaka kadhaa iliyopita wakati tumeanza kazi pale Arusha, wakanyanyuka wapendwa, sio tu kwamba walikuwa wanashutumu mafundisho ya neema, lakini wakasema huyu Huruma Gadi anatumia mafuta ya chatu, anatumia mafuta ya nyoka. Huyu Huruma Gadi, hizi nguvu anazosema ni nguvu za Mungu, sio za nguvu za Mungu. Amepewa hizi nguvu na shehe mmoja pale Magomeni, Dar es Salaam. Stupidity, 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 stupidity to the maximum. Huyu ni mtu ambaye anataka kutetea sheria lakini hatembei katika upendo. In fact anazungumza kitu ambacho anajua ni uongo, kitu ambacho anajua ni uzushi, kitu ambacho anajua ni uzandiki, na kwa maana hiyo anashindwa kutembea katika upendo. My friend, my brother, my sister, anasema kwamba kama unataka kutimiza torati yote ambayo unaitetea, ambazo ni sheria 613, tembea katika upendo. Sasa nikitembea katika upendo, upendo ukoje? Upendo unafananaje? Ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo upendo unafanana. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 13. Anasema hivi, nitaanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Wakorinto wa kwanza 13:1 hadi 8. Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. 2. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. 3. Anasema tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Alafu angalia, anakutajia sifa za upendo 4, ambazo sifa za upendo ni sifa za Mungu. Sifa za upendo ni sifa za Mungu. 4, anasema upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake mwenyewe, upendo hauoni uchungu, upendo hauhesabu mabaya, upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Hufurahi pamoja na kweli ambaye ni nani? Kristo. Hawachukii watu wanapofundishwa kweli. 7. Upendo huvumilia yote, upendo huamini yote, upendo hutumaini yote, upendo hustahimili yote.
Upendo haushindwi neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa hiyo upendo haushindwi. Hiyo ndio sifa ya upendo. Sasa nikuulize, anasema upendo huvumilia yote, upendo hutumaini yote, upendo huamini yote, upendo hauhesabu mabaya. Na yeti wapendwa wanaotetea torati, sheria, amri 10, kazi yao ni uzushi, uzandiki, kusingizia wengine, kung'ata wengine, kutafuna wengine, kuchafua wengine. Alafu unashangaa magonjwa yakikupiga, matatizo yakikupata wewe mtumishi, unashangaa yanatokea wapi? Roho mbaya tu ndio inayokusumbua ndugu. Sasa angalia huu upendo, sifa ya upendo ilivyotamkwa. Unawezaje ukaishi kwenye kiwango hichi? Na kuhakikishia kwa juhudi zako mwenyewe rafiki, uwezi. Kumbuka hizi ndio sifa za Mungu. In fact unaweza ukasoma huu mstari, nikaanzia ule mstari wa 4, tukasema hivi: Mungu huvumilia, Mungu hufadhili, Mungu hausudu, Mungu hawatakabari, Mungu hajivuni, Mungu hakosi kuwa na adabu, Mungu hatafuti mambo yake, Mungu haoni uchungu, Mungu hahesabu mabaya, Mungu hafurahii udhalimu, bali Mungu hufurahia kweli. Mungu huvumilia yote, Mungu huamini yote, Mungu hutumaini yote, Mungu hustahimili yote, Mungu hashindwi. Kwa upendo, kumbuka Mungu ni upendo na upendo ni Mungu. Soma waraka wa kwanza Yohana 4 mstari ule wa 8 na ule mstari wa 16. Kwa hiyo Mungu ni upendo. Kwa hiyo sifa ya upendo ni sifa ya Mungu. Kwa hiyo wewe mwanadamu ni vigumu sana kwako. Kwa hiyo dawa yake nini? Turudi kwenye Wagalatia 5. Wagalatia 5, angalia ule mstari wa 22. Kwanza mstari wa okay, labda nisome mstari wa 16 hadi wa 18, alafu tutaruka tena mstari wa 22. Anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. 18. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo anasema unapoongozwa na Roho, maanake ni kwamba tunda la Roho, sio matunda, tunda la Roho, ambalo tunda la Roho ni upendo. Lakini huu upendo sasa utasababisha nini? Furaha, unasababisha amani, unasababisha uvumilivu, unasababisha utu wema, unasababisha ufadhili, unasababisha uaminifu, unasababisha upole, unasababisha kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo rafiki, kama ungekuwa unataka, una usongo sana wa kutimiza torati, una usongo sana wa kutimiza sheria, basi unatakiwa uenende katika upendo. Lakini upendo gani? Upendo wa kiungu. Na huu upendo wa kiungu unawezekana tu tunda la Roho linapotenda kazi, linapokuwa limeota na kuning'inia katika maisha yako. Na hili tunda la Roho haliwezi kustawi katika maisha yako kama hauongozwi na Roho. Na hauwezi ukasema unaongozwa na torati na kuongozwa na Roho kwa wakati mmoja. Lazima uchague kimoja. Ama unaongozwa na torati na hivyo uko katika mwili, na kwa maana hiyo haya yanayozungumza kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 21 wa Galatia 5:19 hadi 21 yatakuwa ni ya kwako, kwa maana ya uasherati, wizi, uchawi, wizi, fitna, husuda, umbea, usengenyaji, kiburi, majivuno, dharau, kejeli, kebehi, ambayo yote hayo yanaamshwa nini? Yanaamshwa na torati. Ama uenende kwa Roho, kwa maana ya kukaa chini ya neema, na kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu mko chini ya sheria bali mko chini ya neema, na Roho wa Mungu akuongoze, na Roho akikuongoza automatically tunda la Roho ni upendo, na upendo huu utakusababisha uenende katika upendo, na ukienenda katika upendo maana yake ni kwamba utakuwa umetimiza torati yote. Kwa maana utakuwa hauna lawama, hauna doa, hauna dosari ya aina yoyote. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa unaenenda katika upendo, hutakuwa bingwa wa kunyoshea wengine vidole, hutakuwa bingwa wa kuvesha wengine kongwa la utumwa katika shingo zao, kwa sababu utajua siri ya wewe kuenenda katika upendo na kutimiza sheria yote na kutimiza torati yote ni wewe kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na kumbuka, huwezi kuongozwa na Roho Mtakatifu na wakati huo ukawa unaongozwa na torati, haiwezekani. Anasema vinapingana. Haiwezekani. Aidha amua torati ambao hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria ya torati, ama amua Roho Mtakatifu ambaye atasababisha tunda la Roho liote litokeze ndani mwako. Kwa hiyo unafanyaje kuongozwa na Roho? Ndio kama vile nilivyokuambia, Kuongozwa na Roho ni pale ambapo unakubaliana kwamba Yesu Kristo alimaliza kila kitu kwa niaba yako. Dhambi zako zote zilizopita, zilizopo, zinazokuja zimeondoka. Wewe ni mwenye haki milele, wewe ni mtakatifu milele, hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kwa niaba yako kupitia kufa kwake na kufufuka kwake. Kwa kila mara unapokiri maisha yako yanabadilika. Ndio maana kwa wale wanaofahamu tumetengenezeka vitabu vya ukiri. Tunawapa watu wafanye ukiri. Ule ukiri umetengenezwa kwa kukubaliana na Yesu Kristo na kazi ya msalaba. Unapofanya hivyo unafungua mlango kwa Roho Mtakatifu kuja na kufanya hayo ambayo umeyaamini na kukiri kuwa halisi katika maisha yako. Ukisema mimi ni mwenye dhambi, mchafu, sifai, hayo ndo atakayokuwa halisi katika maisha yako. Ukisema mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, sina mawaa wala lawama mbele za Mungu kwa sababu ya kuunganika na Yesu Kristo, basi hayo ndo atakayokuwa halisi katika maisha yako. Na hiyo ndo tunasema ni maisha ya kuongozwa na Roho. Sasa angalia, anaendelea anasema, nitarudia ule mstari wa 22 afu tena mpaka mstari wa 25. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Una uwezo wa kupenda unavyotaka, unaruhusiwa kufurahi unavyotaka, unaruhusiwa kuwa mwaminifu mpaka ukapitiliza, unaruhusiwa kuwa na wema mpaka ukapitiliza, hakuna sheria. Alafu anasema 24, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Unausulubishaje mwili? Kwa kukubali na kuamini kwamba Kristo alipokufa na wewe ulikufa pamoja naye, na kwa maana hiyo umeifia dhambi. Ndio namna ya kuusulubisha, kwa kukubaliana na kile ambacho Yesu Kristo alifanya. Okay, ngoja tuokoe muda kidogo, tuchipuke kidogo, tarudi hapa. Twende Warumi 6. Warumi 6, alafu nitaanza mstari wa ngapi? Ngoja nianze mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6 pale ama wa 7. Anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Kwa hiyo anasema rafiki, wewe umeifia dhambi. Kwa hiyo kuniambia kwamba unaomba rehema na msamaha wa dhambi kila siku inabidi tukushangae. Wewe umeifia dhambi na kwaje unatenda dhambi? Tangu lini umeona maiti ikitenda dhambi? Alafu anaendelea anasema mstari wa pili, hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Mstari wa 3 anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka kutoka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. 5, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mmeunganika katika mfano wa kufufuka kwake. 6, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale, ule asili ya Adamu, asili ya dhambi, ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusiitumikie dhambi tena. 7, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Kwa nini mauti haimtawali? Kwa sababu dhambi haimtawali. Kwa nini dhambi haimtawali? Kwa sababu hayuko chini ya sheria. Kumbuka Torati, sheria ndio inaipa nguvu dhambi, na dhambi ndio inasababisha mauti. Kwa hiyo na wewe ambaye umwamini Kristo ndivyo ilivyo. Tuko sawa sawa? Anasema lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa, mstari wa 8, tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. 10, maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, sio mara mbili, mara moja tu. Lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Kwa hiyo ameifia dhambi lakini anaishi kwa Mungu, anaishi kwa ajili. Kwa hiyo tunaweza kusema hivi, amekufa kwa ajili, yani ameifia dhambi lakini anaishi kwa ajili ya Mungu. Kuna wengine wanaishi ili wafanye dhambi, na wengine wanaishi ili waishi kwa ajili ya kumpendeza Mungu, kumwabudu na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo anasema Kristo aliifia dhambi na sasa hivi anaishi kwa ajili ya kumwabudu na kumtumikia Mungu.
Kwa hiyo anasema maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Na watu wengi wameshinda kujihesabu kuwa wao ni wafu kwa dhambi. Kwa sababu gani? Wanaomba maombi ya rehema kila siku. Kabla ya kulala anasema mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, akiamka anasema mimi ni mwenye dhambi. Kwa hiyo badala ya kujihesabu ameifia dhambi, bado anaendelea kuzungumza kana kwamba yeye ni mwenye dhambi na mtenda dhambi, na kwa maana hiyo anaishi kwa ajili ya kufanya dhambi, na hivyo hutakaa uweze kuchomoka. Kwa hiyo 12 anasema basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. 13 wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Tuende kwenye Wagalatia 5 kule tena. Alafu tulikuwa tuko mstari ule wa 24, nitasoma 24 hadi 25. Anasema na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Ndio kitu ambacho tunakiangalia. 25, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tuko sawa? Kwa hiyo tunaenendaje kwa Roho? Kwa kufikiri mambo ya Roho. Twende kwenye Warumi 8. Warumi 8. Alafu tutaanza ule mstari wa, nianze mstari wa kwanza. Tutasoma mistari mingi kidogo, lakini sio mpaka wa 13 kama muda utaturuhusu. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama uko ndani ya Kristo umezaliwa mara ya pili, hakuna hukumu ya adhabu juu ya maisha yako. Hilo elewa, hivyo ndivyo lilivyo. Anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa hiyo dhambi imeshahukumiwa katika mwili. Kwa lugha ya Kiingereza anasema sin has been condemned. Kuwa condemned maana yake ni dhambi imehukumiwa ikaondolewa, haipo katika mwili. 4, ili unasema lakini sasa iliyoko nini? Kiini macho ndio matendo ya mwili. 4, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho. Kwa hiyo kama naenenda kwa kufuata mambo ya Roho, maagizo yote ya Torati yametimizwa ndani yangu mimi. 5, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa hiyo wale wanaong'ang'ania Torati na sheria hawawezi kutii sheria ya Mungu. Wale ambao wanakataa kuongozwa na Roho wa Mungu hawawezi kutia nani kuitii sheria hata siku moja. Anasema ngoja 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. 8, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo wale wote wanaong'ang'ania Torati, sheria, amri 10 hawatakaa waweze kumpendeza Mungu kamwe. Ndio maana muda wote wanajiona kuwa wao ni wenye dhambi. 9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, anasema miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho zenu zi hai kwa sababu ya Mungu. Nimeongeza cha kwangu hapo, lakini sina muda wa kuelezea, muda umeisha sana. 11, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo wafu anakaa katika miili yenu, yeye aliyemfufua katika Yesu Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo kama una ugonjwa, kama una udhaifu mahali popote, Roho wa Kristo yuko hapo kwa ajili ya kuponya na kukufungua. Kwa hiyo nataka utie mkono wako kwenye kifua ili roho huyu huyu aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu aweze kukuinua kutoka hapo kitandani, aweze kuondoa katika hiyo changamoto. Kwa hiyo weka mkono wako kwenye kifua, ama shika redio, ama kamata sehemu ambayo inauma. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kazi kamilifu ya Yesu Kristo, kwamba kupitia kazi yake ya msalaba sisi tumepata wokovu na Yesu leo hii ni mwokozi wetu. Kwa sababu hiyo, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye alimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu. Roho huyo huyo sasa hivi tunashukuru kwamba anapita ndani ya kila mmoja ambaye ananisikiliza sasa hivi na kuhuisha huo mwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Anahuisha huo mwili kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Yesu Kristo alichukua magonjwa na madhaifu ya watu wote ulimwenguni, lakini kabla ya kutoka kaburini, Roho huyu huyu ndiye aliyemponya Yesu Kristo na magonjwa yote. Na kwa kuwa Roho huyu huyu leo hii yuko hapa duniani amemwagwa kwa sababu Yesu Kristo ametukuzwa. Baba, ninakushukuru kwa sababu kila mmoja ambaye anasikia sauti yangu, Roho anakwenda na kuhuisha mwili wa huyu ndugu. Iwe ni figo zilizofeli zinafufuka, iwe ni maini yenye shida yanapata uzima, iwe ni moyo uliotanuka unakaa sawasawa katika jina la Yesu Kristo, iwe ni sukari inaondoka katika jina la Yesu Kristo, iwe ni pressure out, ukimwi out, TB out, na ugonjwa mwingine wowote ambao sijautaja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Rafiki, mpaka hapo tumefika mwisho. Tuandikie, tupe ushuhuda, tuambie kile ambacho Bwana Yesu amefanya katika mwili wako. Tukutane tena muda mwingine kesho, muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka tu Yesu ni Kristo na Bwana.